Labda hili unalizungumziaje suala la viwanja ili liweze kuvutia watazamaji wengi zaidi?
Kwa jinsi ninavyoelewa, viwanja ni swala ambalo wizara inasimamia vizuri. Kuna mikakati na mipango ambayo wao ndio wanaisimamia. Sisi kama wadhamini tunacheza na sehemu yetu na tutaendelea kushirikiana na TFF pamoja na timu ambazo tunazidhamini kuhakikisha kwamba mpira wa Tanzania unazidi kuboreka.
Kula yako wewe unaangushia wapi samaki mkubwa?
Eh bwana, mimi niseme ukweli kabisa. Mimi alipokuwepo Feitoto, hapa kuna banka, hapa kuna Ajib. Mimi nadhani hapo burudani tu yani. Sisi tunashinda kwa staili yoyote ile. Yaani wale wanakufa, unajua vipi? Simba mzee siku zote anakufa kwa njaa, hawezi kuwinda. Wachezaji wao wote wazee wale. Wewe fuatilia historia ya Simba, utasikia Simba mzee anakufa kwa njaa, hawezi kuwinda. Wamepotea wale na mababu zao.
Bwana, huyo ni samaki mkubwa, anasema ya kwamba Simba mzee huwa hawezi kuwinda. Je, leo atawinda? Eh?
Wale wanakufa.
Kweli?
Wanakufa mwanangu.
Hebu una uhakika gani kwamba leo timu ya Yanga anashinda?
Yaani mimi nina uhakika kiasi cha kwamba mtu kama anaweka jiwe mimi naweka laki na kula hela yake.
Hebu weka mwenye jiwe nani hapa? Nani mwenye jiwe?
Weka jiwe
Anaweka laki.
Aweke jiwe naweka laki.
Lakini mwisho wa siku wachezaji 22 ndio wanaoingia uwanjani, nikimaanisha 11 kwa 11. Kwa hiyo hata mwalimu anaenda kutoa maelekezo yake, fanyeni hivi, lakini mwisho wa siku mwalimu haingii uwanjani. Wanaoingia uwanjani ni wachezaji. Kwa hiyo wachezaji ndio wanaweza kutuletea majibu katika dakika 90 na tukiwa na dakika nyingine za nyongeza zikiwa 5 zikiwa 4. Kwa hiyo nikimaanisha kwamba sisi wote nje huwaga tunaongea, lakini mwisho wa siku dakika 90 zitakuja kutoa majibu. Lakini naamini timu yangu itafanya vizuri kwa sababu wapo na mwalimu mzuri na wametoka kambini, wamepata mafunzo jinsi gani kuikabili timu ya Simba.
Bwana, hizi ni shangwe, hizi ni shangwe za mashabiki wa Simba wakiwa wanaimba Yanga bye bye. Bwana, mambo vipi?
Bye bye, tunashinda goli tatu.
Eh?
Tunashinda tatu.
Tunashinda tatu.
Tatu.
Uhakika?
Tatu bila uhakika.
Eh?
Tatu.
Kwa nini, uhakika gani ambao mnajipa?
Nzuri, kikosi bora, tuna uwezo na kila sababu ya kushinda.
Bwana, hizo ndio shangwe za mashabiki wa Simba kwenye uwanja mkuu kabisa wa Taifa siku leo, game kati ya Yanga na Simba, na Yanga wakiwa wenyeji, si ndivyo bwana? Basi tuendelee na shangwe, piga kelele. Ushindi upo kweli kweli kiuhakika leo?
Kama kawaida, kwa sababu sisi hapa tulipo tuna watoto vijana. Ukimwangalia Feitoto, ukimwangalia Ninja, ukimwangalia Dante, ukimwangalia Ajibu, yani fresh kabisa. Tucheze na wazee wale wameshazeeka. Unajua mzee akizeeka akili yake inakuwa ina fuse. Sisi tupo makini kabisa yani.
Unaitwa dada nani wewe?
Naitwa Priska Kayombi, ni mshabiki, ni mwanachama wa Manzese. Ukinuna uwe na sababu.
Timu yetu ya Simba ina wachezaji zaidi ya 11 kwenye timu mbalimbali za taifa. Huo tu ni uhakika kwamba timu yetu imekusanya vipaji kutoka nchi mbalimbali wenye viwango tofauti tofauti. Tofauti na Yanga ambayo hata mchezaji mmoja kwenye timu ya taifa ya nje, mchezaji wa kimataifa Yanga hawana. Kwa hiyo ni ishara tosha kwamba sisi tuna wachezaji wenye viwango kuliko Yanga. Hicho ndicho kilichofanya sisi tunawafunga Yanga leo.
Ikitokea kama timu yenu ikifungwa siku leo na Yanga,
Yanga hawana uhakika wa kutufunga sisi. Leo haiwezekani Yanga kutufunga kwa sababu sisi tuna kikosi kizuri kuliko Yanga.
Ushindi upo?
Mpira una matokeo matatu. Kuna sare, kuna kushinda na kuna kufungwa. Kwa hiyo mchezo wa leo tunatazamia, tupo uwanjani lakini mwamuzi ni dakika 90. Tutaangalia jinsi tunavyoona, lakini mimi na uhakika kwamba leo lazima tushinde.
Hivi kama wewe mshabiki wa Yanga hauogopi moto wa Simba ambao umetoka kuuwasha Jumanne wiki hii hapa kwenye udimba hili kwa kumfunga Mwarabu goli 1-0 kwenye klabu bingwa Afrika?
Mpira ni mchezo kama nilivyosema kwamba mpira ni matokeo, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kutoa sare. Simba tumemwona mara nyingi anapoteza, anafungwa. Kwa mfano tunaweza kuchukulia mechi ya nyuma FA Cup, alifungwa na Mashujaa ndani ya uwanja huu, lakini tumeona mkuja Mwarabu pale amesawazisha makosa yake. Kwa hiyo mpira ni dakika 90.
Bwana, mambo vipi sasa?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Bwana, unaitwa nani ndugu?
Naitwa Clemens Kamsoko.
Clement Kamusoko.
Kamsoko.
Una undugu na Kamusoko wa Yanga?
Hamna, sina undugu naye.
Ila ni jina.
Jina tu nampenda.
Okay, asante. Bwana, unauchukuliaje mchezo wa leo wa ligi kuu?
Mchezo tunashinda.
Mnashinda ngapi?
Tunashinda moja tu.
Ha?
Moja tu.
Ametawala mchezo na ukitaka kuamini hilo ni Ramadhani Kabwili. Mimi naona hata viongozi posho wasimpe kwa sababu amekaa muda mrefu adaki, hana usumbufu wa aina yoyote, mipira haifiki. Kwa hiyo na anayefanya shughuli ile mtu mmoja anaitwa Abdara Shaibu Ninja.
Anaitwa
Abdara Shaibu Ninja.
Ndio anafanya shughuli yote.
Anafanya shughuli ya kuzuia watu pale katikati pale. Yeye ndo anakichafua. Kwa hiyo uoni sijui chama, wao wana chama kimoja, sisi tuna vyama vingi. Wao wana chama kimoja, sisi tuna Ukawa.